Kwa hiyo Yesu alihuzunika. Mwandishi wa kitabu cha Luka anasema wakati anahuzunika alifikia kwenye kiwango cha juu sana. Ghafla wale wa mitume waliokuwa karibu naye, Petro, Yakobo na Yohana, wakaona damu zinatoka kwenye mwili. Hakuwa na Ebola. Ebola ndio ina tabia hiyo, unaweza kukuta damu zinatoka toka kila mahali mahali, lakini Yesu hakuwa na Ebola. Yesu alikuwa ana jambo limeumiza moyo. Yesu alikuwa na jambo limemsononesha. Alikuwa anachukua masononeko yote. Alikuwa anachukua masononeko ya kina mama wasio na watoto wanavyonyanyasika. Alikuwa anachukua masononeko ya wa baba ambao wakati mwingine wameingia kwenye familia zimejaa zina mambo kadha wa kadha. Alikuwa amechukua, kuna watu wengine wamefikia mahali pa mwisho, hawajui dunia inaenda wapi. Asubuhi hii ya leo hufai kuendelea na jambo linalosumbua moyo wakati umeokoka. Mruhusu tu leo Mungu akufanyie kitu. Mruhusu Mungu leo ambaye anasema masaa 12 ni ya mchana na masaa 12 ni ya usiku. Mwambie Mungu, nimetembea kwenye usiku wa kiroho muda mrefu, nimejaa masononeko. Naona kila mtu ananiuliza, mbona umekonda? Si ndivyo mnavyoulizana? Mbona umekonda? Kuna baadhi ya watu mimi nawapenda, ni wagumu kuyaeleza matatizo yao kwa watu, ni wepesi wa kueleza matatizo yao kwa Mungu. Naomba uwe mwepesi wa kumwambia Mungu matatizo yako, kwa sababu ukimwambia mwenzio matatizo yako, kwanza yanaweza kuwa ujumbe, inaweza kuwa hivi, mnamwona yule. Kwa mfano kama ulishamwambia mwambia, halafu anakuona unaimba wimbo hapo, akaambia dunia ina wanafiki. Jana tu huyo alikuwa ananiambia mambo haya. Hebu mwambie Mungu wako maneno mambo yako. Kuna jambo lingine hata mume anaweza asistahimili. Kuna jambo lingine hata mke hawezi kulistahimili.